Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tena, wakati ambao tunasubiri kikao cha familia saa 4 kamili asubuhi. Wacha tuendelee na mijadala mbalimbali hapa kwenye Morning Trumpet na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza, lakini tunakukumbusha pia usiache kufuatilia ukurasa wetu wa UTV TZ ambao unapatikana kwenye mitandao yote Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia katika ukurasa wetu wa YouTube, lakini usisahau pia ukurasa wetu mama Azam TV TZ. Na karibu sana. Jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alifungua kikao kazi cha maafisa wakuu waandamizi makao makuu ya jeshi la polisi na makamanda wa polisi wa mikoa pamoja na vikosi mbalimbali. Gusia pia masuala mbalimbali, lakini kubwa ni kuboresha katika jeshi la polisi na kulitengeneza upya kimuundo na kuhakikisha kwamba jeshi linakuwa imara na kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Na hii ni kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiibuliwa ambazo zinalihusu moja kwa moja jeshi la polisi. Tutapata tathmini ya kina ya kile ambacho kinaendelea, lakini yale mambo ambayo yalijiri jana. Katika uchambuzi huo tutakuwa hapa studioni na Victoria Lugendo ambaye ni afisa fuatiliaji masuala ya haki za binadamu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Karibu sana Vic.
Asante.
Na tunakukumbusha pia kwa uchache miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza Rais Samia Suluhu Hassan, kama nilivyokugusia hapo, nia ikiwa ni kuweka mabadiliko ama kuboresha utendaji wa jeshi la polisi nchini.
Tumepewa taarifa hapa kwamba kesi 1840 zimefutwa, hazikuwa na ushahidi wa maana. Polisi tu katumia krauni yake na nguvu yake, kamata, twende, peleka. Na pengine ukute aliyepelekwa kakataa kutoa kitu kidogo, bambi kakosa, mlundike huko, au mmegongana vijumbani huko, unamtafutia engo, unambandika kosa, mbambike huko. 1840 zimefutwa. Hawa ni wanadamu, hatujui wamekaa ndani muda gani, hatujui wamekaa ndani muda gani. Watu 1840. Serikali inalisha jamaa zao kiguna njia kupeleka chakula, akiumwa kuhangaika hivyo, lakini we uliyefanya unasikia raha kabisa, nimemkomesha yuko huko. Umemkomesha we Mungu, nasikia raha kabisa. Kwa hiyo hapa napo DCI yuko hapa. Nilikuona ukifokafoka juzi hivi. Sasa ile foka isiwe ya mdomo, kafoke na vitendo. Na kikao kilichopita nilitoa maagizo, kabla hukumpeleka mtu ndani, hakikisha umefanya kazi yako vizuri, una ushahidi wa kutosha, ndio unakwenda kumsweka. Lakini umemkamata, hujapeleleza, umeambiwa tu huyo msweke huko ndani, huo ni mzigo kwa serikali na mzigo kwa familia. Sasa tuyaangalie vizuri haya. Wanachotaka wananchi ni kuona haki inatendeka haraka kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zetu zilizowekwa. Kwa hiyo niwaombe endeleeni kushirikiana na wadau wengine wa haki au haki jinai ili kuhakikisha mafanikio mlioyapata yanakuwa endelevu katika kulirekebisha.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Victoria, amezungumza hapo rais mwenyewe kuhusiana na watu kuwekwa ndani bila sababu za msingi na wengine kukaa muda mrefu bila kupelekwa mahakamani, na haya yamekuwa ni malalamiko ya muda mrefu. Kwa upande wenu wadau wa haki za binadamu, mmebaini ukiukwaji wa haki kwa kiwango gani katika eneo hili, watu kuwekwa ndani na kukaa muda mrefu mikononi mwa polisi bila kufikishwa mahakamani?
Asante. Sisi kama wadau wa haki za binadamu, hili swala limekuwa ni changamoto kubwa sana, na kama LHRC tunayo ripoti ya haki za binadamu, na kwa mfululizo wa zaidi ya miaka 3 tumekuwa ni moja kati ya ishu kubwa ambazo tunazikava na tukiita serikali kufanya mabadiliko makubwa katika mfumo wa haki jinai. Katika ripoti ambayo tulizindua mwaka huu tuliita kabisa mabadiliko katika mfumo wa haki jinai.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunaviangalia ni hili swala la kuwaweka watu kizuizini kwa muda mrefu, Lakini pia ili swala la kuwaweka watu kizuizini kwa muda mrefu limekuwa moja kwa moja linachangiwa na kitendo cha upelelezi kuchukua muda mrefu. Ehe. Kwa kumekuwa kuna ishu nyingi, kumekuwa kuna kesi nyingi. Kwa mfano katika ripoti hiyo tulitaja kesi zaidi ya 11 ambazo watuhumiwa wake wamekaa ndani ya wamekaa kizuizini kwa muda wa zaidi ya miaka 12, kuanzia miaka 6 mpaka 12.
Ndiyo.
Kwa hiyo you can imagine mtu anakaa miaka 6 mpaka 12, kesi inakuwa inaitwa, inaahirishwa, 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 na mwisho wa siku linakuja swala kama hili kwamba mwendesha mashtaka anakuja anasema sina nia ya kuendelea na kesi. Kwa hiyo nafikiri umeona katika takwimu hizo 1824 ni nyingi sana, na nafikiri nyingi zilikuwa ni katika mtindo huo kwamba wamewekwa kizuizini kwa muda mrefu, alafu baadaye labda unakuta hamna ushahidi, kwa hiyo mwendesha mashtaka anaamua kwamba sina nia ya kuendelea na mashauri, sina nia ya kuendelea na mashauri. Lakini sasa tunasema hiyo pre-detention na mambo ya prolonged investigation, mambo ya upelelezi kuchukua muda mrefu ni katika masuala ambayo ni kinyume kabisa na haki za binadamu. Kama unavyojua mtu anatakiwa, sheria iko wazi, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 ukiangalia kuanzia kifungu cha 225 kinaipa mahakama mamlaka saa nyingine ya kufutilia mbali kabisa kama wanaona mwelekeo wa kesi kunakuwa kuna maahirisho. Kwa general rule ilivyo, utaratibu ulivyo ni hautaki kuahirisha zaidi ya siku 30.
Ndio.
Na kama utaahirisha zaidi ya siku 30 basi hautaruhusiwa kuongeza tena siku nyingine zinazozidi 15 unless kuna ruhusa ya mshtakiwa mwenyewe. Lakini tena unakuja kuangalia kuna baadhi ya makosa ambayo yapo kwenye jedwali la kwanza la hiyo sheria yenyewe inaruhusiwa kuahirisha kwa siku zisizozidi 60, lakini pia itatakiwa kuwe na cheti kutoka kwa mwendesha mashtaka. Kwa hiyo sheria ilikuwepo ambayo inazuia haya maswala, lakini sasa utekelezaji wake haukuwa mzuri. Na ukiangalia ndio kama hivyo swala la uchunguzi, upelelezi kuchukua muda mrefu ni swala ambalo ni issue, na nafikiri ipo sana sana kiutendaji.
Kwa sheria iko wazi kwamba hautakiwi, kuna muda, kuna kiwango kimewekwa cha kuahirisha kesi, sio kesi miaka nenda miaka rudi, tunaona haiishi, Sio?
Miaka nenda miaka rudi. Yes.
Unaona ni kwa namna gani jeshi la polisi linaweza kuwajibika, kwa sababu tumeona kuna mambo ambayo ni ukiukwaji wa haki za kimsingi za binadamu ambayo yanafanywa na jeshi la polisi, lakini changamoto inakuja pale ambapo waliohusika kuona wanawajibika. Kwa mfano, kumekuwa na matukio ambayo yamekuwa yakiripotiwa, lakini tunaambiwa uchunguzi unafanyika wa jeshi la polisi mpaka sasa hivi. Kwa mfano matukio ambayo yametokea Mtwara na sehemu nyingine, lakini hatuoni kwamba kuna namna ambavyo jeshi la polisi linawajibika na watu wakaona kweli pale haki imetendeka. Nadhani katika eneo hilo kuna upungufu kiasi gani uwajibikaji wa jeshi la polisi pale ambapo wanahusika na matukio kama haya?
Swala la uwajibikaji wa jeshi la polisi limekuwa ni ishu kwa muda mrefu, na mojawapo sasa ya jambo ambalo linafanya iwe ni changamoto kwenye hiyo upande ni swala zima la kwamba sasa nani analichunguza lenyewe, kwa sababu lenyewe sasa ndo lenye wajibu wa kufanya upelelezi, wajibu wa kupeleka wengine mahakamani na kuwajibisha. Sasa inapokuja kwenye pointi kwamba ambao wapo katika sasa hiyo issue ni wao wenyewe, inakuwaje, nani anawaangalia? Kwa hiyo kwa muda mrefu tumekuwa tukifanyia kazi ya tukishauri serikali kuja na Police Oversight Board ambayo hii tunasema ni kama sijui nisemaje kwa Kiswahili, bodi, Chombo huru ambacho sasa chenyewe kitakuwa kinaiangalia polisi, ambacho hicho chombo huru kama ni composition yake kwamba kiwe na nani, kifanyeje kazi, kifanye nini, kama swala hilo litapita basi iko chombo kitatengenezwa.
Chombo huru ambacho.
Na tayari tumeshakuwa tayari kama LHRC tumeshachukua hatua mbele zaidi za kutengeneza model bill ambayo sasa ndo tutaenda kuipendekeza kwamba hii Police Oversight Board iweje, ili sasa kuhakikisha kwamba Mswada wa mfano, ili sasa polisi wenyewe kama wenyewe wajiangalie na wajiwajibishe pale ambapo wanaenda tofauti.
Mswada wa mfano, sio? Sasa
Yapo mambo mbalimbali ambayo yameagizwa kwa jeshi la polisi kujitathmini, na jana miongoni mwa vitu pia ambavyo Rais Samia aligusia ni kuhusiana na kauli mbiu ambayo jeshi la polisi imebadilisha kauli mbiu yake. Awali ilikuwa umoja wetu ndio nguvu yetu, lakini sasa ni nidhamu, haki, weledi na uadilifu ni msingi wa mafanikio yetu. Na pengine tukukumbushe kile ambacho pia kilielezwa na Rais Samia, alafu tutaweza kuendelea kwa kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili.
Nimeridhishwa na kauli mbiu nilizosikia hapa. Nilikuwa nazungumza na IGP kabla sijaingia kwenye ukumbi huu, akaniambia wamebadilisha kauli mbiu ya jeshi la polisi. Kauli mbiu ya kwanza ilikuwa umoja wetu ndio nguvu yetu, lakini nadhani anasema mmejitathmini mkaona sasa mbadilishe kauli mbiu, na kauli mbiu ya sasa ndani ya jeshi la polisi ni inayosema nidhamu, haki, weledi na uadilifu ni msingi wa mafanikio yetu. Nami nakubaliana sana na kauli mbiu hii, lakini siwe kauli mbiu, iende ikatekelezwe kwa vitendo.
Naam, kutekelezwa kwa vitendo ikiwa ndio msingi wa haya ambayo rais anayaeleza. Pengine kwa hatua hii nadhani inaweza ikabadilisha kwa namna yoyote utendaji wa polisi.
Kwa mimi naona kwa kauli mbiu hii kama wataifanya kweli kwa vitendo, inaweza kwa namna moja au nyingine ikabadilisha utendaji wao, lakini pia ikifuatana sana ile issue ambayo pia rais aligusia ya mafunzo, kama mitaala yao wataiboresha, wataingiza haki zaidi. Najua kwamba tayari haki za binadamu ni mojawapo ya somo katika jeshi la polisi, lakini kama watatilia msisitizo kuhakikisha kila mtu anafaulu, anakuwa na ule uelewa na wanaenda kutekeleza, basi kwa namna moja au nyingine inaweza ikabadilisha kabisa namna ambavyo jeshi linafanya kazi kwa sasa.
Awali tulikuwa tunazungumza kuhusiana na changamoto ambazo wananchi wanakumbana nazo na hizi ni zile haki ambazo wanazikosa ama jeshi la polisi linashiriki kwa namna moja ama nyingine kuzivunja. Tuende kwa upande wa wananchi. Unaona taasisi kama ya kwenu mmefanikiwa kiasi gani kuwafanya wananchi waweze kujua haki zao ni zipi pale ambapo wanakuwa mikononi mwa jeshi la polisi?
Kama taasisi tumekuwa na juhudi kubwa za kuwawezesha wananchi kutambua haki zao kupitia programu zetu sasa za elimu kwa umma ambazo tunazifanya kwa kupitia community radio, zile radio ambazo ni za unakuta zinasikika, yes, za jamii ambazo zinasikika sehemu moja, lakini pia kupitia mainstream media huwa tunafanya vipindi na Star TV.
Radio za jamii.
Lakini kikubwa ambacho kila siku tunajaribu kuambia wananchi, na nafikiri sasa hivi wananchi wameshaanza kuelewa na hata polisi wanakizingatia, isipokuwa ndo saa nyingine unakuta hakitekelezeki. Nafikiri kwa kifupi tu, ukiwa mikononi kwa polisi, polisi wanajua wajibu wao na kila siku wanaambiwa kitu cha kwanza kabisa ndani ya masaa 24 kumpeleka ule mtu mahakamani.
Ndio.
Ehe, na kama inashindikana kumpeleka mahakamani ndani ya masaa hayo basi asizidi 48. Na ukija kuangalia kwenye swala zima la mambo ya kuzingatia akiwa zaidi ya masaa 24 anatakiwa afikishwe mahakamani.
Kwa maana yake mtu hatakiwi kuwekwa mahabusu zaidi ya saa 48 bila kufikishwa mahakamani.
Ehe, mara nyingi best practice ni masaa 24. Lakini pia kuhakikisha kwamba kama hilo kosa lina dhamana basi apewe, kwa sababu tunao aina mbili ya dhamana, dhamana ya polisi na ya mahakama. Kwa kama kosa lina dhamana basi apatiwe hata kabla hayo masaa 24.
Kwa watu kuweza kufahamu vizuri, tufafanulie hapo dhamana ya polisi na dhamana ya mahakama.
Dhamana ya polisi ni ile dhamana ambayo inatolewa pale kituo cha polisi. Kwa hiyo kama mtu amekamatwa then ndugu zake wanaenda pale kituo cha polisi, afu polisi wanampatia dhamana, hiyo ni dhamana ya polisi.
Ndio.
Lakini kuna wakati ambao labda polisi anajikuta kwamba anaona kwa issue hii nisitoe dhamana labda kwa ajili ya kumlinda huyo mtuhumiwa. Unakuta kuna baadhi ya watuhumiwa kule nje aliko ndo kuna riski anaweza akauawa, bora akae polisi.
Ndio.
Kwa hiyo akienda mahakamani, mahakama pia ina uwezo wa kutoa dhamana. Kwa hiyo waga kuna dhamana kwa upande wa polisi na upande wa mahakama.
Ndio.
Kwa polisi pia anaweza kutoa dhamana kama hilo kosa lina dhamana. Na hiyo sasa ndo waga inaletaga shida sana kwa upande wa wananchi uliosema. Wanakujaga sasa tena, mbona aliyembaka mwanangu yupo mtaani kama hamna kilichotokea?
Yupo mtaani.
Kwa hiyo tena ni issue. Lakini pia pale anapokuwa kizuizini mtu, askari polisi anatakiwa kuhakikisha kwamba hamuexpose kwenye mazingira yote ambayo yanaweza kugusa au kuvunja utu wake kwa namna moja ama nyingine, ikiwemo mateso, tocha.
Ndio.
Nafikiri tocha ni issue, hatakiwi kumpiga kupata ile sijui confession na nini kwa ajili ya kutaka akiri kosa na vitu kama hivyo. Lakini pia akiwa pale kizuizini kuna issue za chakula, matibabu, kama anaumwa Unakuta kuna kesi nyingine unakuta mtu amekufa kwenye kituo cha polisi labda kwa sababu tu alikopa anaumwa kupelekwa polisi. Kwa hiyo wenyewe wanajua kwamba anaweza akapelekwa akapata matibabu akiwa chini ya ulinzi. Lakini kiujumla kuna mambo mengine mengi ambayo yapo kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Ukiangalia ibara ya 13 kipengele kidogo cha 6, anatakiwa kuwa kwenye ile dhana ya kwamba hajatenda kosa, hayupo kwenye hana hatia mpaka ithibitike mbele ya mahakama. Na hii sasa ndo ambayo inaafektiwa sana na hiyo kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu. Unapomweka mtu kizuizini kwa muda mrefu zaidi ya miaka 2, ni kama vile sasa katenda kosa, tayari umeshamhukumu. Kwa sababu sasa siku anakuja kuhukumiwa labda miaka 30, alishakaa kizuizini miaka 6. Maana yake kama vile alishatumikia. Kwa hiyo inakuja inavunja hiyo principle.
Nimeona kubwa hapo umeisema hiyo. Unasema bana mtu yoyote asitendewe kama anakosa mpaka pale mahakama na hiyo huwa mnaita natural justice.
Yes, hiyo ni natural justice
kwamba hata kama ni mtuhumiwa lakini bado ana haki asitendewe kama mtu ambaye ana hatia.
asitendewe kama mtu
Kwa hilo ambalo umeligusia, hebu tutazame kisa kimoja ambacho kimeweza kumkuta mtu ambaye alijikuta kwa namna moja ama nyingine anapata mateso kwenye maisha yake, na kinachoelezwa hapa ni kwamba jeshi la polisi ama baadhi ya maafisa walihusika kwa namna moja ama nyingine yeye kuwa katika mazingira hayo. Alafu tutarejea kuendelea na mjadala huu.
Nilikuwa nakaa mtaa wa Butimba sokoni. Ilikuwa ni muda wa saa 4, nimetoka nyumbani, nimeoga vizuri, nimekuja mjini. Nilivyofika mjini nilikuta kuna taharuki ya watu kama kuna wanashangaa vitu. Sasa kuingia ndani kabisa makoroboi pale ndio tukakuta jeshi la polisi. Nikauliza wenzangu kuna nini? Wakadai kwamba jeshi la polisi lilisema kwamba haitakiwi watu wafanye biashara hapo, sio sehemu maalum ya kufanya biashara. Ndipo hapo walivyotuambia kwamba haitakiwi kufanya biashara hapo, tulikuwa wengine walisema tutoe biashara zetu, kwamba tulikuwa tunatunzia Sweet Corner. Sweet Corner ile ilikuwa bado haijaisha lile jengo, ndio tulikuwa tunatunzia mizigo yetu hapo. Ndipo mimi na wenzangu tulipoingia kwenda kuchukua mzigo pale. Tulipoingia kwenda kuchukua mzigo pale, huku nje kama unavyofahamu maisha ya mjini, wakishaona kuna taharuki, wapo wanaoingia wabaya, wapo wanaoingia wazuri. Lakini kwa kuna watoto wale machokora wa sala, kwa sababu pale ni karibu sana, walivyosikia zile fujo wakawa wamekuja. Sasa ndio wakawa askari wanabishana na wale watoto. Katika kubishana kule sasa sisi tulikuwa tunatoa mizigo huku. Ikabidi tulivyosikia mlio wa mabomu tukaacha mizigo yetu, tukawa ndio tunakimbia sasa tutoke eneo la tukio. Katika kutoka eneo la tukio pale sasa, make ni makoroboi inaangalia na mlango wa soko kuu. Wakati sana toka mule ndani kwenye store nakimbilia kwenda soko kuu. Nilikimbia, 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 nilivyofika katikati kama kona ya kuingilia msikiti wa Ijumaa, mimi nilishangaa tu nimepigwa risasi kichwani, mgongoni na kwenye paja, nikaanguka chini. Nilichosikia ni risasi ya kichwani. Nilisikia ndii kichwani. Pale pale ilivyopiga kichwani. Yaani ni kama mtu anaota ndoto ya kutoka juu anaanguka chini, ile ndoto ile ambayo mtu unaota kama unatoka juu unaanguka chini, ndicho nilichosikia. Sasa kilichoendelea hapo sikujua kiliendelea, make nilizimia muda wa dakika kadhaa, afu akanikimbiza hospitali Bugando. Niliparalyze kuanzia kwenye kifua kurudi juu na ufahamu, kuanzia kwenye kifua kurudi chini ndio sisikii hali yangu ya ufahamu. Nilikaa kama mwezi mmoja nikiwa na mamangu mzazi. Mama akawaambia, mbona serikali haimhudumii mtoto wangu? Unaona, wakawa naona pale mawasiliano serikali na sisi ilikuwa yani walikuwa wanasukumiana kwamba wanasema bwana huyu maki walisema matibabu yangu Bugando ni Muhimbili. Hasa Muhimbili, kwenda Muhimbili kwa ni gharama kubwa kama milioni 15 kwenda kwa ndege, kwa sababu ilikuwa siwezi kukaa kwenye kiti, siwezi kufanya, ni mtu wa kulala. Tumekaa kama mwezi mmoja na siku kadhaa, ndio nikaona madokta wakaja wakasema leo tunaenda Muhimbili Moi. Tumeenda muda wa saa 7, tumetoka hapa muda wa saa 7 mchana.
Tumeenda na ambulance tukalala siku moja. Siku ya pili tukafika saa 4 asubuhi Dar es Salaam Muhimbili. Sasa tulivyofika pale, dokta yeye alichokifanya alichukua zile makaratasi yangu ya hospitali kutoka huku akawakabidhi madokta wa pale Muhimbili. Wao walichokifanya wakasema tumemfikisha huyu mgonjwa ni hivi na hivi, wakawa wamerudi. Kwa hiyo wakawa wamemwachia mama na dokta waliomkabidhi pale. Jumla nilipigwa risasi 3 na maumivu yake ni makali sana. Maumivu yake kutokana na hizi risasi nilizopigwa yanafanya kifua kuwa kubana, afu nakuwa na ile yani sipendi kugombezana na mtu, nakuwa napata hasira kwa pale pale. Yeah, athari kama hizo inafanya maumivu makali sana, kama sehemu ya tukio hivyo nipiga kichwani huko inafanya maumivu makali sana shingoni, yani kuvaa nguo nasikia kama shoti inapiga mwilini. Na jinsi kwa tetesi tu tulivyokaa pale Lugalo, kuna maaskari waliokuwa nao wataalamu wa mambo ya uti wa mgongo wasema hizi wengi wanaua wanaishi nazo, lakini sasa mimi kama mimi sijajua zina athari gani kwenye mwili, sijajua mpaka hapo zina athari gani, lakini hasa mimi naisikia kwa sababu ninaumia kifua, ganzi, maumivu makali.
Naam, moja ya visa ambavyo wananchi wanakutana navyo na sababu kama ambavyo umemsikia kwa mujibu wa maelezo yake ni tukio ambalo lilifanywa na baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi. Wewe ni mtu ambaye unatazama kwa karibu zaidi haki za binadamu. Katika mazingira kama haya, unadhani mamlaka zinazotajwa hapa zinapaswa kuwajibika kwa namna gani?
Kwanza nilivyoangalia hilo tukio nimeona issue ipo kwenye arrest, ule ukamataji, namna ambavyo alikamatwa. Kulikuwa kuna fujo kwa sababu katika ukamataji kuna ukamataji wa aina mbili. Kuna wenye kibali, ule arrest with warrant, na ambao hauna kibali. Na wenye kibali huwa kinatoka mahakamani, na ambao ule hauna kibali huwa unafanywa sana sana mara nyingi na jeshi la polisi. Na utaratibu wa ukamataji tunasema ni kushika mwili wa mtuhumiwa, labda na kumfunga pingu kama inahitajika pingu, au kama ni kumpeleka. Lakini sasa katika yale mazingira ambayo unakuta ukamataji labda yule mtuhumiwa labda anakataa au kuna kwa namna nyingine, kwa namna moja au nyingine hayuko submissive, kwamba haruhusu utaratibu uchukue, then afisa wa jeshi la polisi anaruhusiwa kutumia reasonable force. Tunasema reasonable force, yani kama anatumia nguvu ambayo tunasema yani nguvu ambayo yani atumie nguvu ambayo haitomuumiza yule mtu.
inaeleweka,
Tunaposema reasonable maana yake haitomuumiza, haitomuaffect, haitomleta sasa kwenye situation kama hizo. Kwa hiyo unaona hapo katika hiyo issue wakati tukio lilivyokuwa linatokea, sijui sasa nini kilichotokea mpaka kikamfanya kikamtrigger sasa huyu askari ambaye walikuwa labda wanatawanya hizo fujo wanafanya nini kurusha risasi nyingi hivyo mpaka kumuumiza. Lakini pia ni swala ambalo lipo sasa, mtu akishakuwa ameumizwa kama hivyo, jeshi la polisi ni huduma, ni service. Kwa hiyo kwamba sasa inakuwaje, watamhudumia vipi? Imekuwa ni swali. Hata watu ambao wanawekwa kizuizini muda mrefu akishatokaga sasa unakuta tayari ameshaingia kwenye hasara. Kama alikuwa ni head of household, yeye ndo alikuwa baba wa familia, manake familia yake ameshindwa kuilisha. Kama ni biashara zake zimefeli, inakuwaje sasa huyu anakuja compensation inakuwaje, anapewa vipi sasa fidia? Imekuwa ni maswali kwa muda mrefu ambayo nafikiri ni mojawapo kati ya maswala ambayo sasa katika hii kauli mbiu yao mpya katika kurestructure mfumo wao wakae sasa wakijua kwamba kuna hili swala na namna gani wanajipanga kudhibiti vitu kama hivi. Kwa sababu sasa hapo kama nilivyosema issue ni katika arrest, hatuelewi ni kipi kilipelekea.
Sasa tufanye hili jambo ndio limefika mikononi mwenu Victoria. Mnaanzia wapi? Kwa sababu tuseme sasa ndo limeshafika na ndo limeshafika kwenu, pengine mambo kama haya mkiyaona mnayafuatilia ama ni mpaka watu wenyewe waje kwenye ofisi zenu za haki za binadamu kuripoti?
Hapana, sisi katika kufuatilia vitu tuna namna nyingi. Tuna hizi ambazo tunazitoa kama hivi kwenye media, tunafanya media survey. Tunaangalia issues za kwenye media. Saa nyingine unaweza ukawa hujafika kabisa ofisini kwetu au hata upajui, lakini sisi tukakutafuta na tukawa concerned na hiyo issue na tukaifuatilia. Kwa swala kama hili kama lingefika mikononi mwetu, then basi sisi tungefungua kesi ambapo kesi sasa ingekuwa dhidi ya upande wa serikali, angekuwa joined IGP na huyo mtu tungemwombea. Katika moja ya prayers ingekuwa ni kumwombea fidia, apewe fidia.
Kwa jinsi ambavyo mmeliona, hamwezi mkalipokea mkaanzia hapo na kulifuatilia?
Tunaweza.
Kwa hiyo utalichukua mara baada ya hapa.
Nitalichukua.
Sawa sawa, shukrani sana.
Huyu ni mmoja kati ya wengi ambao wanapitia visa kama hivi. Ni nini ambacho wanapaswa kufanya mtu ambaye amepitia madhila kama haya, pengine ambayo yanahusisha jeshi la polisi?
Kama nilivyosema, kitu ambacho anaweza akafanya ni kufungua labda kesi, kuomba fidia. Ambapo sasa itasikilizwa, tutaangalia ilikuwaje kwenye swala zima la ukamataji. Kama nilivyosema, wakati wa ukamataji kama unavyoona hapo issue ilikuwa ni ukamataji. Kwa hiyo hatuelewi nini kilimtrigger polisi kuachia hizo risasi na nini kilikuwa kinatokea, sababu tumesikiliza upande mmoja so far.
Sasa kwa yule ambaye pengine hana uwezo huo.
Hapa, kwa mfano Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu sisi tunatoa msaada wa kisheria bure. Kwa hiyo kwa ambaye hana uwezo anaweza tu akafika ofisini kwetu, msaada ni bure.
Naam, naam. Victoria, kwa ujumla ukijaribu kufanya tathmini yako, unadhani ili tuweze kufikia sasa hali ambayo tunaona jeshi la polisi linafanya kama ambavyo katika nchi nyingine ambazo zimeendelea wanawajibika kwa makosa ambayo baadhi ya maafisa wake wanafanya, jeshi la polisi lina uadilifu na japo kuna ambayo aliainisha Rais Samia Suluhu Hassan. Kama mdau, unadhani ni mambo yapi ya msingi ambayo yanapaswa kutazamwa ili jeshi la polisi liweze kufanya kazi kwa weledi na uadilifu?
Asante. Sisi kama wadau, agizo la jana kwanza tumelichukulia positive sana na tumeona ni jambo kubwa kwa sababu linalenga sasa kuangalia mfumo mzima wa haki jinai. Unajua tukiongelea mfumo mzima wa haki jinai unaweza tu ukaona ni jeshi la polisi, lakini kuna mambo mengi, kuna mahakama iko hapo, kuna jeshi la magereza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama safari hii tumepata agizo kwa sababu hizi issues zimeanza kudiscussiwa kwa muda mrefu toka wakati wa awamu ya tano, wakati wa marehemu Magufuli alikuwa anaongelea hizi issue kizuizini, kuweka kizuizini muda mrefu haipendezi. Kamishna wa magereza mwenyewe anasema kwamba amezidiwa, watu ni wengi, msongamano ni mkubwa magerezani kwa sababu ya mahabusu ni wengi.
Watu ni wengi, msongamano wa watu
Kwa hiyo kama mwaka jana tena nafikiri tarehe 25 Agosti Mama Samia akiwa nafikiri kwenye kikao cha aina hii aliwaambia tena mkae muangalie namna ya kufanya ili kuliboresha, na safari hii limekuja agizo. Kwa hiyo ni hatua nzuri, nafikiri sasa tuelekee kwenye hatua kabisa ya kuja na sheria ambayo ita limit. Lakini pia natakiwa sasa kama watu watakuwa hawakamatwe mpaka maana yake ushahidi ukamiliki, maana yake hapo sasa ushahidi unatakiwa uende kwa kasi ya ajabu. I mean upelelezi uende kwa kasi ya ajabu. Kwa sababu sasa fikiria asubuhi, kwa sababu hii kitu ina pande mbili za shilingi. Asubuhi unapeleka kesi, then mtuhumiwa unamuona nje, polisi anakuambia bado nakusanya ushahidi wa kutosha. Nafikiri unajua namna ambavyo utajisikia. Akiachiwa tu kwa dhamana wanakujaga ni issue. Ndio sembuse mpaka utaratibu kamilika. Lakini pia kwenye swala zima la kuona maafisa wa polisi wanawajibika kutokana na matendo yao, na kama nilivyosema, kama nchi sisi tumeangalia best practice kwenye nchi nyingine. Tumeona kwamba wana hii Police Oversight Board. Hii Police Oversight Board kwa maana yake itakuwa ni chombo huru kama tulivyosema ambacho kitakuwa kinaiangalia, na hii pia ni chance nzuri kwa sababu labda wakati mwingine jeshi la polisi labda linasingiziwa, unakuta labda sio kweli au issue. Kwa hiyo hii Police Oversight Board ni nzuri kwao na pia kwa wananchi kwa sababu itakuwa sasa inatoa analysis, inatoa mwelekeo kwa zile issue ambazo maafisa wa jeshi la polisi wamehusishwa. Sasa wananchi watajisikia amani kwamba sasa hawasemi polisi wenyewe, kimeongea chombo huru. Kwa hiyo nafikiri ni hatua nzuri ya kuiendea.
Ndio.
Kama sehemu ya kuelekea uwajibikaji wa jeshi.
Shukran sana Victoria, asante sana kwa kuungana nasi na nakutakia kazi njema na majukumu mema pia. Asante sana Victoria, tukizungumza naye kuhusiana na Mabadiliko ambayo yanafanyika ndani ya jeshi la polisi, na huyu pia akiwa ni mfanya kazi ya kufuatilia masuala ya haki za binadamu ndani ya kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC, Victoria Lugendo. Na tunaendelea na matangazo ya Morning Trumpet. Tunakukumbusha saa 4 kamili, ikiwa imesalia saa moja na kidogo hivi, kutakuwa na kikao cha familia. Jambo kubwa kweli kweli hili ambalo litakujia mbashara kupitia Azam TV chaneli namba 108 UTV. Inaitwa Good Luck, niko na Hilda, bado tunaendelea na tutakaporejea tutakutakia heri ya siku ya kuzaliwa wewe ambaye leo ni siku yako ya kuzaliwa.